Wanasema kuwa mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Hili ni bwawa la Turkwel katika kaunti ya Pokot Magharibi. Kwa mara ya kwanza tangu kujengwa kwa bwawa hili mwaka 1986 na kukamilika mwaka 1991, huenda likavunja kingo zake. Na ndiyo maana mamlaka ya rasilimali za maji imetoa ilani kuwa huenda zaidi ya watu 300,000 wakaathirika endapo hali hiyo itashuhudiwa.
The phenomenon we are experiencing this time is an unusual one. Like we said before, we normally get this after every 50 years, and it is here with us. All the lakes have gone up above normal water levels, which we have witnessed in the last 50 years, and it is worrying.
Mapema wiki hii bwawa hili lilikuwa limebakisha chini ya mita 2 huku kiwango cha maji kikiendelea kuongezeka kufuatia mvua inaonyesha katika maeneo ya mlima Elgon ambao ndio chimbuko la maji yanayoingia kwenye bwawa hili.
We've been having heavy rainfalls, but not to an extent of to the levels where we are today. So that is our main concern.
Inflow is 50 cubic meters per second. When it's full, that 50 cubic meter now will, the amount of water which is going to go out. So we expect 50 cubic meters per second to go now to the downstream.
But again, as Kerio Valley Development Authority, because we manage this dam, we have our team of officers based here who are doing monitoring on daily basis and giving us information every morning.
Mamlaka hiyo ilikuwa na kibarua cha ziada katika eneo la Lorogon karibu na bwawa la Turkwel kuwashawishi wakazi kujiandaa kuondoka ili kuepuka maafa. Hata hivyo, wenyeji wana maoni tofauti.
Watahama wapi? Ataanza kwenda, ataanza namna gani? Watahama aje? Na ataenda wapi? Na ataanza maisha yake namna gani? Hata jinsi ya kuhamisha vitu zake na watoto yake atahamisha aje na ataelekeza wapi?
Tunataka wenye anahusika atueleze tutatoka aje na tutaenda wapi? Maji ndio hii. Kama ujenzi yetu inabaki hapa, tuhame na mwili mpaka wapi?
Serikali ana wajibu gani juu yetu? Na kama serikali hawajali, sawa, hii community kuanzia hapa mpaka hata Lodwar tutaelekea tu, maji itatuosha itupeleke penye haya maji inaelekea, tuchibishe masamaki huko.
Mto Turkwel ulio na kilomita 340 hupita katika mji wa Lodwar hadi katika ziwa Turkana. Mjini Lodwar, ambao ni makao makuu ya kaunti ya Turkana, ni mji unaokua kwa kasi mno, huku idadi ya watu ikiendelea kuongezeka kila uchao. Katika soko la mji huu, shughuli za kibiashara zinaendelea kama kawaida. Mmoja wa wafanyabiashara hapa anatuonyesha alama kwenye ukuta iliyoachwa na maji mwaka jana, wakati maji ya mafuriko yalisomba soko baada ya mto Turkwel kuvunja kingo zake. Hasara kubwa kutokana na uharibifu wa mali ilishuhudiwa katika soko hili na maeneo mengine ya mji wa Lodwar.
Tulipoteza milioni 28 ambaye ilikuwa ni mifugo ambayo walibebwa na maji. Na hiyo siku wanyama walibebwa na maji ilikuwa ni siku ya marketing day.
Hiyo siku nilikuwa nimewekewa kreti 3 ya nyanya, ambapo kreti moja ya nyanya Kitale ni shilingi 10,000, hiyo ni 30K. Viazi, kitunguu, vitu zingine sikuweza hesabu, na ilibebwa na maji sana ikapelekwa.
Hali ya kiwewe imetanda hapa baada ya mamlaka ya rasilimali za maji WRA kutoa onyo kuwa huenda mji huu ukakumbwa na mafuriko hivi karibuni, huku ikizingatiwa kuwa bwawa la Turkwel linaelekea kuvunja kingo zake na kuwa mvua ya uvuli tayari imeanza katika sehemu nyingi za nchi.
What we are trying to do is to tell people that the water which is coming to the dam, the moment it will start spilling over, that is water which cannot be accommodated within our rivers. It is too much and it may cause a lot of havoc. And we are warning people who are living near the water bodies, I mean near the river, to move away with immediate effect.
Serikali kwa sababu iko na ujuzi iweze kudivert maji na kuweka magabion, hiyo maji iweze ipate barabara yake.
Tunaambiwa na serikali tuhame, tuhame. Serikali yenyewe haijatuambia tuhame hii soko tupeleke Tobong'lore ama tuende Turkwel ama wapi, wanasema tu muhame. Tutahamisha soko tuipeleke wapi?
Turkana, this is going to affect three sub-counties, Turkana South, Loima, and Central.
The estimate is that 40,000 households are going to be affected along Turkwel River.
Wakati huo huo, kiwango cha maji katika ziwa Turkana kinatarajiwa kuendelea kuongezeka. Tayari ziwa Turkana limevunja kingo zake na kuharibu mali nyingi pamoja na kuhamisha maelfu ya watu kutoka makwao. Miaka miwili iliyopita tulipokuwa katika ziwa hili, hali ilikuwa kama hii, lakini sasa maji yanaendelea kuongezeka. Kwa sasa tahadhari imetolewa na wote walio katika maeneo yanayoweza kukumbwa na mafuriko wametakiwa kuwajibika. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka kaunti ya Turkana.